Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Lakini IGAD imekuwa na mgogoro wa Ethiopia pia na Somalia ikishughulikia, na wenyewe imeshindwa kutatua mgogoro ambao ulienda kutatuliwa, ulienda kuzungumzwa Uturuki, kujaribu kutatua hili swala, likaenda kuzungumzwa Uturuki kule. Na jana nadhani taarifa, nadhani kuna vurugu mpya inakuja tena, kwa sababu Ethiopia wametangaza rasmi kufungua bwawa lao la kuzalisha umeme, na tumeona kuwa Misri ikipeleka kikosi kule Somalia kulinda amani, kitu ambacho kinaitisha Addis Ababa kuwa kwa nini mara hii, kwa nini kipindi ambacho sisi tunazindua. Lakini nazungumzia mashirikisho ya kikanda. Tuna mgogoro wa Kongo ambao ukiangalia ulikuwa unatatuliwa na mashirikisho mawili. Ilikuwa mashirikisho mawili. Pale Kongo tumekuwa na sisi East African Community, lakini tumekuwa na SADC. Wote unafahamu mgogoro wa Kongo umeenda kutatuliwa wapi? Marekani na Doha. Kwa unapozungumza mashirikisho ya kikanda, tunapotaja Arab League, naweza nikasema ni dunia nzima imefeli. Kama haya mashirikisho ya kikanda kuanzia UN yenyewe, udhaifu uliodhihirika wa UN kwa yale yaliyoonekana, ilikuwa inatakiwa tufumue kila kitu, sio tu sehemu moja, tunafumua kila. Kwa hiyo ukiwataja Arab League na OIC, ni moja ya mashirikisho dhaifu zaidi. Naweza nikasema Arab League wameonyesha hilo, wamethibitisha wazi. Nimekuwa nikizungumza mfano kuhusu msafara wa flotilla ambao unaelekea Gaza kuvunja mzingiro. Msafara huu ukiangalia umelenga ile kitu kinaitwa ubinadamu, kwenda kusaidia binadamu, binadamu ambao ni jamii ya watu wenye asili fulani. Watu wa asili fulani hupenda kulindana kwa asili yao. Licha ya kuwa sisi wa Afrika wakati Gaddafi anawajibishwa tulijiweka pembeni, tukasema si mwenzetu, akawajibishwa, wakatuvamia kabisa kutoka bara jingine kabisa, na sisi tukikaa pembeni bila hata kukemea chochote, akauawa. Tukaona sawa hilo lililotokea. Lakini kuna jamii ambayo inaweza ikawa na kuwa huu ni utetezi dhidi yetu, yani kuwa tunasaidiwa sisi. Kwa hiyo tunaonyesha ushirikiano wa kusaidiwa sisi, jamii yetu. Mara zote natoa mfano, angalieni mgogoro wa Urusi na Ukraine. Trump jana alitangaza kuwa baadhi ya viongozi wa Ulaya watahudhuria, watakwenda Marekani hivi karibuni kwa ajili ya kuzungumza kuhusu Ukraine. Jamani, kuhusu Ukraine wanazungumza nini? Hebu fikirieni nyinyi wenyewe gharama zinazotumika kwa ajili ya mazungumzo ya Ukraine. Jamani, within one month kuna safari ngapi zina mijadala mingapi ambayo inahusu Ukraine? Mingapi ambayo tunaizungumza? Walikutana Alaska. Angalia gharama yote ya Putin na mwenzake kule walikutana. Ukikalkulate gharama zile za watu kukutana, maandalizi ya usalama na kila kitu, na gharama zilizotumika, vyombo vya habari kutuma wakili, kila kitu, unganisha za gharama. Siku mbili baada ya Alaska tunaona viongozi 7 wa ngazi za juu kabisa wa Ulaya wako Marekani, wanaenda kuhudhuria nini? Urusi, Ukraine. Baada ya pale mikutano mfululizo inatokea Ujerumani, Ubelgiji, sijui inatokea sijui Uingereza. Lakini leo Trump anatuambia viongozi wa Ulaya watakwenda Marekani ndani ya hizi siku mbili katika mjadala kuhusu Urusi, Ukraine. Kwa sababu gani? Msiba ni wao. Watu wa Ulaya wanacheza, wanalia na msiba wao. Ndio maana wanatumia gharama. Wazungu wametumia gharama kubwa kuandaa msafara wa flotilla Thunberg na washirika wenzake, wakiandaa meli, kwa sababu ukiangalia washiriki au wanaoshiriki katika safari ya kwenda kule Gaza, kati ya nchi 44, asilimia 80 ni nchi ambazo hazihusiani na Waarabu. Asilimia 80 ni nchi ambazo hazihusiani na kabisa na nchi za Kiarabu. Wanakwenda Gaza kwenye msiba. Wenye msiba hawapo msibani wala hawashiriki kwenye matanga wala hawana habari na huo msiba. Wanaokwenda ni wengine. Wanakwenda wengine kabisa kwenye hili swala. Sasa unakaa unajiuliza mara tatu kuwa shirikisho kama Arab League ambalo nimewaambia mara kadhaa kuwa jamani, Hawa hawatokuwa na jipya. Mnakumbuka mpango wa Donald Trump wa kuchukua Riviera Gaza ambao aliutoa, ambao ulizuiliwa na sauti ya Waarabu ambao walisema tutakaa kwenye mkutano wa Arab League. Arab League walivyokaa wenyewe walidhihirisha kuwa wamepasuka kweli kweli baada ya nchi zenye nguvu kuto kushiriki kwenye mkutano wa Arab League moja kwa moja, ikiwemo Imarat na Saudi Arabia, ambazo leo hii imebadilishwa kutoka kwenye nchi ambazo zilikuwa zina maamuzi makubwa. Unajua, ukirudi nyuma miaka ya nyuma hapa utagundua kuwa nchi za Kiarabu zilizokuwa na maamuzi ni nchi zenye idadi kubwa ya watu, ikiwemo Misri, Algeria zilikuwa zina maamuzi, Syria ndio nchi, Iraq ndio nchi zilikuwa zinafanya maamuzi na ndio zilikuwa zinatazamwa katika nchi za Kiarabu ambazo kuwa hizi zinaweza zikachukua uamuzi kuwa hili linatokea hivi, hili halitokei hivi. Nchi zenye idadi. Misri mpaka walipokuwa wanaitwa Ummul Arab, yani mama wa Waarabu, ilikuwa ni nchi yenye ushawishi. Leo hii Misri hana ushawishi unaoifikia Imarati, hana ushawishi unaoifikia Qatar, nchi yenye watu milioni 1.5. Sio bahati mbaya, sio bahati mbaya kutengenezwa hizi nchi. Qatar alivyotengenezwa kuwa nchi kiranja hivi sasa wa ulimwengu wa Kiarabu, akiwa ndio nchi yenye population ndogo zaidi ya nchi za Kiarabu ukilinganisha na nchi zingine. Leo hii wa Misri wako 1 milioni 100 na kitu huko, wanayumbishwa, yani wanaamuliwa. Sauti ya Qatar ni kubwa kuzidi wao. Sio bahati mbaya, sio bahati mbaya. Imarati nchi yenye watu milioni 10 ikiwa na asilimia 80 ya raia wa kigeni. Kwa hiyo unaweza kusema wa Imarati ni milioni 2. Ndiyo, milioni 2 ambao sauti yao ni kubwa na ni kali na inasikika. Fikiria, rudi nyuma mwaka 2020, takukumbusha 2020 mwishoni mwishoni mwa awamu ya Donald Trump, Trump aliidhinisha shambulizi pale Iraq mwanzo kabisa mwezi Januari limuue Jenerali Qasim Soleimani. Drone ya Marekani ilishuka kwenye uwanja wa ndege wa Baghdadi ikamshambulia Jenerali Qasim Soleimani akiwa na kiongozi wa kundi la Kataib Hizbillah Abu Mahdi al-Muhandis, likawaua kwenye uwanja wa ndege wa Baghdadi. Tukio lile linatajwa kuwa ni moja ya matukio makubwa mazito ambayo yamewahi kuwauma Irani. Irani wanaumia na Suleimani kuliko mtu yoyote mpaka leo. Hivi karibuni alikufa rais wa Irani kwenye ajali, Ibrahim Raisi. Somo yangu, Wairani hawakuumia kwa kifo cha rais wao kama walivyowahi kuumia kwa Jenerali Qasim Soleimani, na ndio maana kumekuwa na maombolezo ya kila mwaka inapofika Januari, kumbukumbu ya Jenerali Qasim Soleimani, kumbukumbu Jenerali Qasim Soleimani, moja ya watu ambao Irani inasema waliumia sana, yani wameumia sana. Irani walilipa kisasi kwa kambi za Marekani zilizokuwa Iraki kuzishambulia wakati huo. Irani wameendelea kulipa kisasi, lakini mpaka leo Irani wanasema kuwa hatujawahi kulipa kisasi cha Jenerali Qasim Soleimani, hatujakilipa. Yani wanahisi kuwa bado hatujafikia kiwango cha kulipa. Wakati Trump amekoswakoswa kwenye mashambulizi mawili kule Marekani katika kampeni, ilihusishwa Irani kuwa Irani bado ina kisasi na Trump kwa kifo cha Jenerali Qasim Soleimani. Manake wa Irani huwa wana dukuduku lao la Qasim Soleimani. Baada ya Irani kufanya majibizo ya kulipiza kisasi, kulipiza kisasi kushambulia kambi za Marekani zilizopo kule Baghdadi, manake kulikuwa kuna onyo la Donald Trump kuwa ikiwa Irani itathubutu kushambulia kambi za Marekani, basi Marekani itaishambulia Iran. Irani wakashambulia kambi za Marekani kule Baghdad, na ndio katika moja ya makosa ambayo yalifanyika, wanasema ni kosa la bahati mbaya lilifanyika wakati kombora zinaruka kutoka pale Baghdad, kutoka Tehran. Moja ya kombora bahati mbaya lilipiga ndege ya Ukraine. Ndio uadui wa Ukraine na Irani ulipoanzia, kwa sababu Irani awali walikanusha hiyo taarifa kuwa hawajagusa, lakini baadaye walikuja kuthibitisha kuwa moja ya kombora lake bahati mbaya lilipiga ndege ya Ukraine na kuua watu zaidi ya 200, wote waliuawa pale. Hapo ndio uhasama wa Iran na Ukraine ulipoanza, hasa ndege iliyo inatoka pale. Sasa Irani walijibu, wakashambulia kambi za Marekani. Baada ya yale majibizano, Irani walielekeza makombora yote katika miji miwili. Walielekeza Tel Aviv, walielekeza Dubai. Kwa nini walielekeza Dubai? Wakasema kuwa ikiwa Marekani atatujibu basi na sisi tutapiga Dubai na tunapiga Tel Aviv, Israeli. Kwa nini walielekeza hizo sehemu mbili? Kwa nini aelekeze kwenye nchi ya Kiarabu?
Maanake utaelewa we mwenyewe tu kuwa hii nchi je, ni ya Kiarabu labeling ilivyopigwa lebo, lakini ndani ni nchi gani? Utajua mwenyewe. Kwa nini Irani hakuelekeza makombora yote Israeli? Kwa nini Irani asielekeze makombora kwingine kote? Alielekeza Tel Aviv na akaelekeza Dubai. Kuelekeza Dubai kwa sababu hii ni moja ya nchi ambayo control kubwa inatoka sehemu, sio ya wao kama unavyowaona.
Rahby Digital, haki na ukweli.